William Ruto, William Ruto, tulikuchagua kwa mapenzi mingi sana na tulikuchagua na roho moja, lakini saa hii Rais William Ruto, kenye mimi na Wakenya wengine wengi tunakuomba kwa heshima na unyenyekevu, Mheshimiwa William Ruto, maliza uende na uende kabisa. William Ruto, iba chochote unataka, chukua chochote unataka, kula chochote unataka, lakini ukimaliza 2027, William Ruto enda. Juu William Ruto, wewe si mjinga na wewe ni mtu mwerevu sana, consumer of raw intelligence, na intelligence yako ishakwambia Wakenya hawakutaki, Wakenya hawana haja na wewe, na Wakenya wamechoka na wewe. Na saa hizi ile sababu wewe William Ruto unapiga ni venye unaweza iba kura na Wakenya wasijue umeiba, ni venye unaweza jilazimisha kwa Wakenya na Wakenya wasijue ni mchezo yenye wewe umecheza. William Ruto, sasa tunajua utatengeneza ma polling stations zenye hakuna, utatafuta wapiga kura hata kama ni kununua wa Sudanese wakuje wakue kama wapiga kura hapa Kenya. Hiyo yote utafanya ndio ufunike ile aibu ya one term. Lakini Mheshimiwa William Ruto, rais mwenye tulichagua, mimi nakwambia na mimi nasema ile ukweli ya Mwenyezi Mungu. Wajaluo mnaweza sema kumi bila break, hiyo yenye mnataka hiyo nayo itawasaidia. Haikuwaisaidia Raila Odinga. Sasa ndugu zangu Wajaluo, nyinyi ni damu yangu na mimi sina na nyinyi shida. William Ruto ni shida, sisi ndo tulimchagua na sisi ndo tulimweka pale. Hawa Wakikuyu mnaona wao ndo walichagua William Ruto na hao ndo walimfanya rais. Lakini kitu moja ninapendea nayo Wakikuyu, Wakikuyu wamesema elephant haikufi na zile pembe zake. Elephant haizikwi na hizo pembe zake. Elephant ikikufa ni nyama ikulwe, lakini hizo pembe ziende kwa soko. Sasa hata uite watu 5,000, watu 10,000 kutoka Kiambu County na uwalete State House William Ruto na uwapatie 10,000, 15,000, 20,000, Wakikuyu si wajinga. Na Mkikuyu ni mtu akitaka kitu kutoka kwako, they are very intelligent, si kama Wajaluo. Wataongea kenye unataka kusikia, watasema kenye unataka kusikia, lakini immediately wameachana na wewe, lugha yenye wataongea ni lugha ya taifa, ni lugha ya umoja na ni lugha ya unyenyekevu. William Ruto, umeharibu nchi yetu. William Ruto, St Mary's Hospital Mumias ni hospitali, it's a missionary hospital. Ni hospitali ilikuwa wakati wa ukoloni. Wakoloni wakaenda wakaacha hiyo hospitali. Kibaki akakufa akaacha hiyo hospitali. Moi akakufa akaacha hiyo hospitali. Uhuru akatoka akaacha hiyo hospitali. Alafu leo hii William Ruto, kwa sababu ya ulafi, umechukua mwalimu wa nasari, mtu mwenye hata hajui idara ya afya inafaa kuongozwa namna gani, Aden Duale. Duale leo hii kwa sababu SHA ni ya wakora, kwa sababu SHA ni ya wafisadi, Aden Duale after a missionary hospital, a Catholic hospital, mahali Wakenya wenye wajiwezi wanaweza kimbilia, hospitali zenye zilikuwa na Wakenya wakati mahospitali za serikali hazikuwa zinasaidia, hospitali zenye zingepatikana wakati Wajaluo kutoka Ugunja lazima ingekuwa waende Siaya ama waende Kisumu, hospitali zenye zingepatikana wakati watu kutoka Kakamega lazima wakimbie Kisumu, hospitali zenye zilikuwa pale na zilisaidia watu wakati matibabu ilikuwa matibabu hii Kenya inafungwa chini ya uongozi wa William Ruto, kwa sababu serikali ya William Ruto ni serikali ya magaidi, ni serikali ya wezi. William Ruto, unasema ya kwamba economy is thriving, economy is doing well, ati you pumped Kenya shillings 4 trillion in our economy, but there is no money in circulation. Watu walifanya matenda hawalipwi, hakuna pesa. Mtu anaamuka asubuhi anaenda kutafuta kazi, anarudi bila hata ndururu kwa mkono, bila shilingi kwa mfuko. William Ruto, unaishi Kenya gani? Watu wanakufa njaa. Wamama wenye wanapanganga line kwa estate wapatiwe kazi ya kufua, Hawana kazi. Middle class hata hawezi afford kuandika maid. Middle class hawezi hata afford kuandika watchman. Mapasta hawajalipwa hata for the past 3 months. Congregants yani wanakondoo hawana pesa, hawawezi hata afford kulipa sadaka. Na William Ruto unajiita mtu wa Mungu, ya kwamba unaendaga kanisa every Sunday, ya kwamba you are a consumer of raw intelligence and you know what is happening in the ground. Imefika mpaka mahali kanisa, pasta inabidi atafute usaidizi kutoka ng'ambo, kutoka kwa mara wenye wanajiweza, wanunue unga, watu wagawiwe unga Buruburu, St James ACK Buruburu. Watu wako njaa mpaka inabidi kanisa igawe watu chakula. Mama msichana, mama mkubwa mwenye ako na watoto wawili haezi afford kununua sanitary pad, mpaka inabidi kanisa itafute namna ya kununua sanitary towels, wamama wagawiwe. Na ati William Ruto unasema uko na bibi na uko na watoto wasichana na unaelewa shida yenye Wakenya wanapitia. William Ruto, maliza uende. William Ruto, umeharibu nchi. William Ruto, unaiba nchi unamaliza. William Ruto, yani wewe ukiona mbunge ameshiba na anaendesha gari, mtoto wa relative yako mwenye hakukuwa na kazi uone amepata kazi. Mkalenjin mwenye alileta barua kwa Kosgei na akapata kazi juu ya Kosgei, unadhani watoto wa maskini pia wanasikia vizuri? William Ruto, umeharibu nchi yetu. William Ruto, wewe ni uongozi mbaya. William Ruto, wewe ni dhulma. Wakenya, imefika mahali Wakenya hawawezi lisha watoto, Wakenya hawawezi peleka watoto hospitali, Wakenya hawawezi peleka watoto shule. Yaani hauna pesa ya kukula, hauna pesa ya kukula, hauna pesa ya kupeleka mtoto shule, na hauna pesa hata ya kujitibu ukigonjeka. Imefika mpaka mahali vijana wanaomba Mungu tusaidie wazazi wetu wasigonjeke. Imefika mpaka mahali watu wanalia, saa hii watu tu wako kwa magoti, unaomba Mwenyezi Mungu ugonjwa isiingie kwa familia yako wakati William Ruto ni rais. Inafika mahali tunalilia Mwenyezi Mungu, Mungu, wacha tupigane na njaa mpaka wakati William Ruto atatoka. Wacha watoto wakae nyumbani wasiende shule. William Ruto atoke, siku ile tutapata president mwenye anajua ukweli, watoto watarudi shule. Lakini Mungu, hata kama watoto watakaa nyumbani, hata kama watoto watakosa kitu ya kukula, usikubali ugonjwa iingie kwa familia yetu. It is that bad, you President William Ruto, and you are living as if everything is normal. Things are not normal, you William Ruto. Which William Ruto, unaishi Kenya gani? Unaona, the suffering Kenyans are going through right now, it is not normal. The problems Kenyans are going through right now, it is not normal. This crisis is deliberate. This crisis is man-made. William Ruto anataka kuweka kwa kona yenyewe mwanasiasa akiwaitia shilingi 500 watu watakuwa wanatoka mbio because you have to live for that day. Failure to which you will serve to death. William Ruto na watu wake wameiba mapesa, wamefungia hizi pesa ng'ambo. Ile pesa wamebakisha hapa Kenya ni ya kufanya campaign, ndio wewe Mjaluo, Mkikuyu, Mkalenjin, Mluhya, Mmasai, Mkisii, you become a beggar in your own country. Alafu as if that's not enough, jamaa anakuja na kuuliza mnasema aje? Anataka useme two term ama 10 bila break ndio upatiwe thao ama thao tatu. Mungu wetu, ati huyu ni mtu wa Mungu. Imefika mpaka mahali unapeleka mtoto shule, mwalimu anashindwa afanye nini na mtoto wako. Unapeleka mtoto shule, mwalimu anashindwa mtoto wako atakaa aje shule. Inalazimu mwalimu akuombe pesa, pesa yenye hauna. Hamujaona Mumias, mzazi akichukua mtoto anapeleka mtoto shule na amebeba kuku tatu, anaambia mwalimu, hii kuku tatu ndo niko nayo, usifukuze mtoto. Mwingine analeta kuni, anasema hii kuni ndo iko, usifukuze mtoto.
Mwingine analeta mahindi gunia, anasema hii mahindi ndio iko, sifukuze mtoto. William Ruto hajui. Alafu William Ruto anataka kuambia ati alisoma shule mguu tupu, ati alienda shule na kinyasa imeraruka, ati alisoma shule njaa. Huyo ni binadamu ama ni mtoto wa nyoka? Huyo ni binadamu ama ni mnyama? Huyu ni kiongozi ama ni chawa? Huyu ni rais ama ni shetani? Ni maisha gani William Ruto anaishi? Ni ukweli gani William Ruto anajua? Ni mateso gani William Ruto anajua? Na venye sahii Wakenya wanateseka na jamaa hata hajui vitu zinafanyika kwa hii nchi. Yaani mahospitali zenye zilikuwa since independence, mahospitali zenye wakati wa SHA zilikuwa, wakati wa NHIF zilifanya vizuri zaidi, mpaka watu wengi walikuwa wanaenda hizi missionary hospital. Ndio hiyo St Mary's Mumias imekufa. Next ni PCEA Kikuyu Mission Hospital. Next ni St Francis Rangala Mission Hospital. Kwa nini? Juu amechukua mkulima, mchungaji wa ngamia, kafiri Muislamu, Aden Duale, mtu ajui ukweli, mtu ajui shida, mwizi kwa jina ya Mwenyezi Mungu, ati wanaiba pesa ya kampeni ya 2022. Wakenya, shikilianeni. Kama uko na enough ya kukula, kumbuka jirani yako. Na ukipita kwa street ukipata mtu anaomba usimcheke. Ukiona mtu anaomba usaidizi, mpatie tu ile kidogo yenye iko. Wakenya, mahali imefika, Mungu akikujalia unaweza nunua maziwa tatu. Kumbuka mwenye hata hizi afford maziwa moja. Na Wakenya tushikiliane juu huyu William Ruto ni chawa, alishanyonya Wakikuyu wakashiba, sasa ananyonya Wajaluo, Wakalenjin alishakula wakaisha, na hii nyoka itatukula sisi wote, itatumeza sisi wote, itatuua sisi wote. William Ruto hajui ukweli ya kenye inaendelea. William Ruto, heri bibi ya Uhuru Kenyatta alituletea Linda Mama, alituletea Beyond Zero. Saa hii hata hiyo sukuma bibi ya Ruto anasema ipandwe nyuma ya jikoni, haiwezi mea. Utaikula na nini? Na hata chumvi huwezi afford. Halafu watu wanasema ati the economy is stable, we have the highest economy, sijui ya 4 trillion. 4 trillion, hiyo pesa iko wapi? Mumeiba yote, mumefungia majuu. Gai, waizi.